Nini anataka kumtendea mema? Kwa sababu iko hazina iliwekwa na Jonathan. Wanangu wazuri, mpo hapa, nataka nikutangazie, kuna watu mna survive leo kwa sababu ya hazina ambazo ziliwekwa juu yako uwe salama mpaka leo.
Amen.
Huwezi kuelewa neno hili. Wengi mnafikiri kwa sababu ni Bwana tu aliyefanya, ni Bwana tu aliyefanya. Yako mambo watu huyasukuma ili Bwana afanye.
Amen.
Wakati wanaweka hicho kiapo, sio Bwana anasema. Maandiko yanasema Jonathan anamwambia Daudi, hawa ni watu wanaongea. Anasema enenda kwa amani, kwa maana sisi sote wawili tumeapiana kwa jina la Bwana ya kwamba Bwana atakuwa kati ya mimi na wewe na kati ya uzao wangu na uzao wako milele. Daudi akaondoka akaenda zake, Jonathan naye akaondoka akaenda zake. Agano limekolea, hazina imewekwa. Maandiko yanasema kwenye huo urafiki wa Jonathan pamoja na Daudi, kuna wakati Jonathan alikuwa anaona Daudi anafaa kurithi kwa baba yake ule urithi ambao ulimfaa Jonathan. Sasa kwa sababu inawekwa hazina ya namna hii ambayo unaipanda kwenye maisha ya mtu, hiyo hazina inakuja kufaa vizazi na vizazi. Kuna mtu alikuwa anawaza hapa, kwa hiyo pastor, nataka kuweka hazina na mimi nataka kuiweka hiyo hazina mbinguni ambako hakuna kutu, hakuna wezi. Na iwekaje? Geukie jirani yako, mwambie unaiweka kwa matendo. Wanangu, mnaona hizi kazi tunazozifanya hapa madhabahuni kwa Bwana, mnaona hivi tunavyovifanya kwenye ujenzi wa madhabahu mbalimbali, makanisa mbalimbali, vile tunasimama na watoto yatima, vile unagusa maisha ya watu. Mwanangu, hizo ni hazina unaziweka, ambazo hizo hazina zitakuja zikufae baadaye. Maandiko yanasema wakati Mungu anazungumza na Abraham kwenye Mwanzo sura ya 12, huyu mwanaume alikuwa hana kitu. Ukisogea huko chini unasikia maneno ambayo Abrahamu analalamika kwamba hali yake vile alivyochukuliwa ni mtu wa kawaida, inawezekanaje? Ameuliza mambo mengi huko. Najua kwa muda wako utapata nafasi ya kusoma Mwanzo sura ya 12. Ibrahimu anaitwa kwenda kutumika. Maandiko yanasema akiwa anaitwa toka kwenye nyumba ya baba yako. Ni mtu aliyekuwa anakaa kwao, anaitwa kwenda kutumika. Na swali alilokuwa nao Ibrahimu wakati huo mbele za Bwana ni swali la maisha ya anayoishi ni magumu, maisha ya shida, familia ya kawaida, hana hela. Mungu anamuita anamwambia, nataka kupitia wewe dunia ibarikiwe. Mtu ambaye hana kitu. Maswali mbele za Mungu wakati huo yalikuwa, nawezaje mimi kusababisha dunia nzima ibarikiwe kutoka kwangu ikiwa baba yangu mwenyewe ni muabudu miungu wengine? Inawezekanaje hiyo? Wako watu ninapohubiri habari hizi, maswali yenu mbele za Mungu ni unawezaje kuacha hazina wakati hauna kitu? Nimekuja kukwambia habari ya tofauti. Unaposoma Mwanzo 12 usiishie hapo.
Yes.
Swali la Mwanzo 12 lilikuwa ni Ibrahimu anawezaje kufanyika baraka kwa dunia wakati maisha yake ni magumu.
Yes. Yes.
Lakini liko swali lingine la pili ambalo Ibrahimu alijiuliza, liko kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 15.
Yes.
Let's go there, tuangalie hapo. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Mstari wa pili twende, angalia anasema nini. Abrahamu akasema, hold up. Sura ya 12, shida ya Abraham ilikuwa ni anatoka kwenye familia duni, hawana kitu, anawezaje kuwa baraka kwa dunia? Kwa sababu anasema dunia nzima, jamaa za dunia nzima watabarikiwa kupitia Abraham. Sasa jamaa alikuwa anajiuliza, wanawezaje dunia nzima kubarikiwa wakati mimi mwenyewe nimechoka, sina kitu? Haya ndio maswali ambayo wengi tunajiuliza. Unawezaje kuacha hazina wakati huna kitu, umechoka, umechakaa? Abrahamu alijiuliza. Nao sura ya 12 ikapita, sura ya 13 ikapita, sura ya 14 ikapita, sura ya 15 swali limebadilika. Angalia, Abrahamu akasema, Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto atakaye imiliki nyumba yangu? Ni huyu Eliezeri Mdameski. Hold up. Swali la Mwanzo 12 ilikuwa ni maisha, familia, hana kitu, Anaitwa tu toka kwenye nyumba ya babako, hana nyumba. Nao kwenye Mwanzo sura ya 15, Ibrahimu sio yule wa Mwanzo 12. Abrahamu huyu ni mtu wa tofauti. Sogea mstari wa 3. Angalia mstari wa 3. Anasema hivi, Abrahamu akasema, tazama hukunipa uzao na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Mstari unaofuata wa 4, nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi. Sogea mstari wa 5. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni kuzihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Nisikilize mwanangu mzuri, nikwambie. Sura ya 12 Abrahamu hana kitu. Sura ya 15 Abrahamu ana kila kitu. Anazo mali, ana mifugo, ana nyumba. Anauliza swali lingine ya kwamba ni nani atakayerithi mali hizi nilizo nazo? Kumbe watu wa Mungu, inawezekana Bwana anakusemesha leo hauna kitu na unajikatia tamaa, ukifikiri hapo ndio umefika mwisho. Kumbe unahitaji tu chapter 3 mbele ili Bwana afanye mambo makubwa.
Yes.
Swali liwe nani atakayerithi hayo mambo utakayokuwa nayo katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
And it's possible.
Yes. Yes. Amen.
Wanangu, mafanikio hayahitaji series kama ya The Bold and the Beautiful.
Amen.
Huhitaji mlolongo wa kusema mbele za Mungu inabidi mimi nikitaka nifanikiwe nitakaa miaka mingapi. Wakati Mungu anamuita Abrahamu kwenye Mwanzo sura ya 12, maandiko yanasema Abrahamu alikuwa na miaka 75.
Oh yes.
Huko hapa unasema wewe mzee umechelewa, hili somo ni la vijana ndio wanaweza kuinvest. Listen, mbele za Mungu hamna wazee.
Yes.
Mbele za Mungu ninakutangazia tena hakuna wazee. Biblia inasema mbinguni wazee walishatosha, wako wazee 24 basi, wengine wote mbele za Bwana ni vijana na tunaweza kuyapata matokeo.
Amen. Yes. Amen.
Ndiyo maana kati ya miaka 75 Mungu anafanya ahadi na Abraham ya kupata uzao.
Amen. Jesus.
Kumbe unaweza kuzaa hadi wakati huu.
Amen.
Kuna mtu anasema haiwezekani. Sisi tunasoma maandiko, it is possible.
Hallelujah.
Apewe sifa Yesu.
Amen.
Miaka 75 mwamba anaambiwa utapata uzao. Labda alimuuliza Mungu, nitapata watoto wangapi? Mungu akasema njoo nje. Abrahamu akatoka nje. Akamwambia angalia angani, unaona nini? Akasema Mungu, hamna ninachoona, ninaona zaidi ya nyota tu. Unaona nyota? Yes. Zihesabu. Abrahamu labda alianza 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 30. Akaanza tena upya. 1 2 3 4 5 6 7 8. Bwana Mungu, mimi siwezi kuzihesabu. Mungu akamwambia very good, nilitaka useme huwezi. Sasa kwa sababu umeshindwa kuzihesabu hizo nyota, hivyo ndivyo uzao nitakao kupatia wewe, utakuwa na wingi wa nyota za angani.
Yes.
Mabibi na mabwana, ninayo neema ya kutangaza juu yako hayo unayojikatia tamaa, hayo unayosema hautayaweza, iko neema ya maongezeko Jehova anaweza kuiachia kwako, ukafika pointi ya kushindwa kuhesabu.
Amen. Hallelujah. Come on. Jesus. Jesus. Hallelujah. Yes. Yes. Amen. Hallelujah.
Nilikuwa Dodoma juzi, nikapata nafasi ya kukutana na mbunge mmoja pale anamiliki mabasi ya Shabiby. Rafiki yangu hivi, nikawa napiga naye story. Naambia, mkuu, wewe sasa hivi una mabasi mangapi? Akasema, hilo swali gumu, subiri nimuulize meneja. Nasema usinitanie, umuulize meneja mabasi yako. Naambia serious. Yaani serious. Nikasema mpigie tuone utakachomuuliza ndio nitajua unajua hujui. Kampigia huyo huyo meneja. Grr, grr, grr. Jamaa akapokea. Boss akasema hivi. Akasema hivi sasa hivi tuna Yutong ngapi? Anauliza Yutong. Tuna Yutong ngapi? Akasema mkuu, ukiacha, sitaki kusema idadi. Sasa ukiacha hizi ambazo zimeshuka sijui hizi. Sasa yeye anataja kwa hizi namba, sisi tunaelewa wamiliki wa magari. Zinaenda kwa sijui C ngapi ngapi, sijui D ngapi ngapi. Meneja hata hizi C ngapi ngapi ziko ngapi? Hizi ngapi ngapi? Alafu anasema mkuu, yale maelezo uliyosema tuyafanyie kazi kuhusu marekebisho ya zile C yanafanyiwa kazi. Jamaa hajui. Nikawa natafuta sasa, hujui mayutong? Una mayutong hujui una mayutong mangapi? Nikasema hii neema hii ndio mimi naitafutaga hii. Wanangu wazuri, it's just a matter of time. Mungu anaweza kufanya changes kwenye maisha yako Ukashindwa kuhesabu hizo baraka ambazo Mungu ameziachilia kwenye maisha.
Amen.
It's possible.
Hallelujah. Yes.
Mungu hataangalia muonekano.
Yes.
Mungu haangalii familia. Kama huyu Abraham aliyetoka kwenye familia ambayo hawamwabudu Jehova, Mungu anampa baraka kwenye viwango ambavyo anashindwa kuhesabu.
Yes. Yes. Hallelujah.
Sembuse wewe mama yako ni muombaji.
Yes. Come on.
Sembuse wewe baba yako ni muombaji.
Yes.
Sembuse wewe mtoto wa Kristo, tena waenda kanisani.
Yes.
Bwana atafanya mambo makubwa.
Yes. Yes. Come on.
Anasema amewaandalia wale wampendao mambo ambayo macho hajawahi kuona wala masikio hajawahi kusikia.
Jesus. Amen.
Ziko baraka mbingu zitaanzia kwako kwa mara ya kwanza, na itakuwa kwa jina la Yesu.
Amen. Yes.
Mtu apige kelele aseme amen.
Amen. Amen.
Mimi ninachokuhubiria nina uhakika nacho.
Yes.
Is up to you kuamini kwamba inawezekana pastor, au kuiacha hii neema ipite. Unaamini kama Mungu anaweza kukufanikisha? Ni lazima uamini, uwe na hakika ya 100% kwamba huyu Mungu anaweza kunifanikisha. Na mimi nakwambia kama kuna ubabe kwenye hii dunia, ufanyike mbabe wa kuacha legacy, uwe mbabe wa kuacha hazina, wajukuu waendelee kuliimba jina lako kwa fahari. Tulikuwa na babu yetu anaitwa Masanja Mkandamizaji. Hapo wakiwa wanasema hivi, wanaishi, wana slide, maisha super, vitu vinaeleweka. Mungu anaweza kufanya wonders. Lakini swali la msingi, we ni mtii mwanangu? Unakubali ukiambiwa toka kwenye nyumba ya baba yako njoo mpaka hapa, utakubali?